Shuhuda kwa huyu mtoto, nataka nimwaibishe shetani. Huyu mtoto alizaliwa ni kama zezeta, ni kama sio mtu, ni kama sio mwanadamu.
Yaani kwa ujumla alizaliwa zezeta.
Zezeta.
Si unajua zezeta eh? Leo mic tunaleta mic ya pili. Tena mko wawili mmekaa mmekaa paoni. Leta mic, endelea.
Kwa hiyo nashukuru madhabahu ya hapa kwa mtumishi wetu Samuel, nilimleta kanisani, baba akawa namuombea, namleta kila mara kwa mara. Sasa hivi mtoto amejitambua, wanao waliokuwa wanamuona pia wanamuona sasa hivi amebadilika. Mate alikuwa anatoka, shingo ilikuwa hivi.
Mtoto mate alikuwa anamwagika ovyo, hawezi kuzuia mate, shingo ilikuwa tepetepe. Jamani, Bwana asifiwe. Na kwa kuwa ameombewa leo mtoto anajitambua, ameshaanza kutembea,
Sikuwa nakimbia baba.
anakimbia. Hakuna watu wenye mikono apige makofi kwa Yesu mpaka hapo.
Na ameanza kuongea. Watu walikuwa wanasema huyu hataongea, huyu ameshakuwa zezeta. Lakini Mungu wa madhabahu haya, jamani, tuwe tunaamini sana.
Tuwe tunaamini, wengine hawataki kuamini. Haleluya.
Tuendelee kuamini jamani. Tumuombe Mungu, mimi sikujua mtoto wangu atakuwa hivyo jamani.
Alikuwa hajui kama mtoto huyu ataweza atembee, aongee, awe binadamu. Kwa sababu alikuwa tepetepe, hii shingo hii ilikuwa haiwezi kuimarika, alikuwa ni wa kushikilia. Naongea na watu hapa jamani. Ukimbeba shingo, mate yanamwagika, macho yanaenda upande, miguu haisimami, hawezi kukaa, ilikuwa ni wa kubeba mpaka miaka 2. Lakini Bwana amefanya muujiza mpaka hapo. Haleluya. Kama una mikono na usipige makofi, wewe una matatizo. Inua mikono juu useme asante Baba kwa ajili ya muujiza huu, kwa jina la Yesu. Na mwingine yeyote aliye mgonjwa, sema Baba mponye. Ongeza vigeregere vyako na makofi yako mbele za Bwana. Bwana Yesu, mlinde huyu mtoto akue, na shetani ameaibishwa katika jina la Yesu. Wote tuseme amen. Asante sana mama, Mungu akubariki. Asante sana.